Kama ulitegemea nitakupa motivation yoyote, basi leo sina motivation yoyote. Kama unataka ukata tamaa ya maisha, we kata tu. Kata tu. Sisi wenyewe hatuna motivation. Lakini kama ndoto yako ni kuendelea kuishi maisha ya kichokolaa unayoishi, kuishi maisha hayo ya kimaskini unayoishi, kuishi maisha hayo uchokolaa, umaskini nini. Nishaanza kusahau mpaka majina ya maskini. Maisha ya kichokolaa, maisha ya kimaskini, maisha ya huzuni, maisha ya wasiwasi, maisha ya kuogopa nani atakwambia nini. Kama hauna ndoto za kwenda kuishi Monaco, uendelea tu kukaa hapo, kalisha 1200 zako. Tuache sisi ambao ndoto zetu ni kuishi expensive life. Sisi ndoto zetu tuko zetu hapa tunaishi maisha fulani expensive as you see. Hawa watu wote unaowaona wanaopambana kule chini, wote hao wanataka kuwa na maisha mazuri. Kuna wengine bodaboda, kuna wengine hao wako na hivyo vigari, kuna wengine wamejenga tugorofa uto twa chini uto, wengine wamemiliki uto tugorofa. Hawa wote unaowaona hao wanapambana ili wapate kile kitu ambacho wewe unakitafuta. Yaani wewe leo hii una huzuni eti kwa sababu kuna pesa umeitafuta lakini unahisi hujaipata, kwa hiyo unakata tamaa. Okay, kata tu. Si hatuna shida na wewe wala hatuna shida na hilo, kwa sababu wewe ukikata tamaa ya maisha yako, sisi maisha yetu yataendelea na tutaendelea kuishi. Kwa hiyo kama unavyoona hawa watu wote, najua utakuwa huoni watu, unaona taa. Okay, tufanye hizo taa zote unazoziona ni watu. Sawa? Haya magari unayoona yote ni watu. Hao wote wanatafuta kile kitu ambacho wewe unakitafuta. Hao wana wengine, kuna wenye akili kukuzidi, kuna wengine wenye mwili kukuzidi, kuna wengine wana kila kitu kukuzidi wewe, na wanaitafuta ile ile shilingi 5,000 ambayo wewe unaitafuta. Sasa the difference between wewe na wao, ili wewe upate kile kitu ambacho wao wanakitafuta, ila ukipate wewe, unatakiwa uwe tofauti na wao. Sasa niambie, ni nini ambacho unafanya kwenye maisha yako ambacho kiko tofauti na watu wengine? Na je, unahisi wewe una akili kuwazidi hao watu wote kule chini? Jibu linaweza likawa ndio au ni hapana. Lakini je, akili au kitu chochote au jitihada sio muhimu. Muhimu ni wewe kutokukata tamaa kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi leo sina motivation, lakini kama umeamua kujikatia tamaa na maisha yako, kata. Kama utakuwa utamani kuwa na ofisi ya nyumbani kama mimi, kata tu, kata tu, kata tamaa. Yeah. Sio lazima. Yaani kama wewe una mpango wa kukata tamaa, kata tu tamaa. Mimi nilikuwa na mpango wa kutoka hapa, nitoke niende nje, lakini nikasema toka asubuhi nimekaa ofisini sija motivate chochote. Nikasema hata kuto kuwapa motivation pia ni motivation. Kwa hiyo watu wote unaowaona kule chini, wote wanapambana kutafuta kile unachokitafuta wewe. Sasa wewe ukikata tamaa unafikiri wale wataacha? Wale wataendelea. Ina maana wewe peke yako ndio utaendelea kuishi hayo maisha. Na kibaya zaidi, utaenda kutengeneza familia au watoto ambao wataenda kuishi maisha ya kichokolaa zaidi ambayo wewe umeishi. Wazazi wako angalau walijitafuta wakawa wanakupa mpaka ugali, wali, nini unakula kwao. Lakini wewe utakapokuwa mpumbavu utafanya watoto wako wakose hata chakula. Siku njema.